Bro, hebu tuambie ni nani unafanya nini hapa Huruma Grounds?
Naitwa Mike Chet. Huku ni maeria, nimekaa kusupport timu yangu ya mpira. Kijuanga history ya Bahati, tukiangalia angalia rada ni gani.
Wewe ni msanii na watu wengi sana wameniambia nikuongeleshe. Wewe ni msanii mkubwa ambaye unabombea sana sana, sana katika maeneo haya Kiama cha Huruma, wapi kila mahali Mathare, watu wanakujua. So hebu kwanza tuchafua mistari mbili tatu watu wasikie ni nani.
Gushodo amekaa mcheki vile amejibeba, kasura ni katamu kwa majina mwite ndanu, kitong ni kizito buda hadi anakof, julu siko ndani buda hadi anateta na washa kishada chachisha kijani, luk chini safi mili njeri na wini wamekaa mchini wamechafua mamini, fimbo inabisha huku chini.
Usi ni msanii mnoma.
Ni mnoma kweli, ni mnoma namtambua. Ni mnoma. Mfano wangu.
So bro, kwa sababu wewe ni msanii, kwa wewe ni msanii ni kumaanisha kwamba kuna wimbo wote umerekodi kwa YouTube ama wapi wapi?
YouTube utatupata kaa Waneti, tunajita Waneti. Tuko under management ya DJ Kata. Unaweza tupata kaa Waneti, tuko na wimbo inaitwa Sugua, tuko na Darua. Sasa kuna hizi zingine zenye sasa ziko kukuja. Kuna love song, kuna dancehall bado iko kukuja.
Sababu unajua tumezoea maisha yetu imekuwa ngumu sana hadi kwa msanii kama wewe sasa. Wewe uko na talent sana, maisha yanakusukuma sana. Pengine uko na rafiki yako ambaye pengine amewahi jipata kwa situation mbaya ama kwa polisi kushikwa, akaumizwa ama kuuawa. Ako hapa tu. Akuje, akuje, kuja bro. Kuja hapa. Huyu kijana, huyu msanii pia huyu. Haya sawa bro. So bro, wewe ni msanii na ulijipata kwenye noma na makarao. Haya sawa sawa sawa, atakuja tu, atakuja tu. Sawa sawa. So kwanza bro, kwa sababu wewe ni msanii na msanii kama wewe ni kumaanisha, kwanza jitambulishe ni nani?
Mimi naitwa Zizo.
Zizo. Bazu. So bro, kwa sababu hapa hivi huku hivi ni ghetto. Umewahi kuruzana na makarao hivi ama umewahi jipatanga kwa noma na makarao?
Hiyo ni cha lazima.
Ukiwaona huku lazima
Ukiona lazima tu kimbi. Juu ukiwasimamia lazima watakubamba na kuwekele ngori. Sasa lazima tu ingire ingire ndo wasikubambe.
So wewe hebu tuambie situation yako iko namna gani ndio sasa kama umewahi kwa ama umejipata kwa noma.
Si tushaishi kwa juu ya ngori ya tako. Ngori ya tako hiyo tulibambiwa hadi ungesikia tu hiyo ngori unashindwa sasa huyo askari alitushika alifanya saka ziga.
Ngori gani hiyo?
Ya tako tu ya tako ya mtaa hii garbage tu kuchukua tu gabe.
wagabe watu wakazozana.
Sasa unajua sio ile tu kuzozana kidogo tu. Kakwa ni kesi mpaka hapo police station. Sasa kufika hapo sasa unajua bado kuna ngori fulani tunakonga nao, so ile sansi akituona anajua tu si ni mahabusu tumekaa. Sasa lazima ndo tutupenda. Jo.
Na pengine kwanza kwa mapolisi ambao pengine wanatazama, either akuwe hesi ama akuwe polisi yoyote, unafaa kusema kwamba sijui umebadilika ama wewe umekuwa kijana mzuri kwa sababu ni msanii.
Sasa unajua tu bado ukiwa kijana mzuri ukiwaona lazima tukimbi. Ukiwasimama atakushika na ngori yenye hadi ya
Juzi kuna morio tumekaa naye hapa Zabe. Amekuja Sansi amevuka. Sansi akatuita, tumemkaribia ametuambia nyinyi mnatuona mwezi kimbia. Si mimi nikahepa. Morio akabaki hapo akagotwa na akaenda stage, akaandikia ngori ya kojoa na akatoka na punch. So ukiwaona hadi kama una makosa wewe ingia ingia tu.
So hapa hivi ni kumaanisha kwamba John Saga Police Station ukiona unakimbia mbali sana.
Ingia ingia.
wote wote tukiwaona unaingia ingira tu.
Ukiona 01 mahali.
Ukiona 001 hapo unaingia ingia.
001 ni nani?
Kimbo. Kimuona ingia ingia. Huyo.
So bro, wewe mwenyewe kwa sababu unadhania kwamba sasa wewe ni good boy ama namna gani sijui.
Mimi sijakataa mimi ni good boy lakini sasa unaona ukimuona itabidi tu ingie ingie, huwezi simama.
Chapa mistari wa Kenya wakujue iko nini?
Amedizo na kaela kejani na kae, mimi nataka nikushike nikukumbe jovi fine, kwanza shape ni ya Vera, baby lie down mika baby lie down.
Ah, kabisa kabisa kabisa. Asante sana kwa kujuana na nyinyi.